Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenitazama na wewe unayenifuatilia majira na wakati kama huu. Je, ulishawahi kujiuliza kwamba nini kinachompa mtu wokovu? Nataka nikwambie kwamba kinachompa mtu wokovu ni ubatizo. Biblia inasema kwamba kila aaminie na kubatizwa atapata wokovu. Sasa sala ya toba ni nini? Sala ya toba haimpi mtu wokovu, na mtu haokoki kwa sala ya toba, anaokoka kwa ubatizo. Ndio maana ubatizo unafanyika mara moja tu. Lakini sala ya toba ni kila siku tunamuomba Mungu, kila itwapo leo tunamuomba Mungu. Kwa hiyo sala ya toba kazi yake ni kuondoa, kusafisha, lakini wokovu unapatikana kwa njia ya ubatizo. Tumepata wokovu kwa neema kupitia Kristo Yesu. Tumepata wokovu kwa neema kupitia Kristo Yesu. Si katika juhudi zetu, si katika matendo yetu, si katika uwezo wetu na utashi wetu, bali ni Roho Mtakatifu ambaye ametuwezesha kupitia mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu sisi, kama maandiko yasemavyo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu ya kwamba ndiye uliyenituma na ndiye unayefanya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji, nataka niseme kwamba asubuhi ya leo kwamba mwanadamu anapokea wokovu kupitia ubatizo, na sala ya toba ni kila siku. Kila siku yetu sisi ni sala ya toba. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya kuendelea kujitakasa. Lakini wokovu tunapata mara moja tu. Mwanadamu anafanyika kuwa kiumbe kipya mara moja tu, na hiyo ni pale ulipobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hasa dhana ya ubatizo wa maji mengi au ubatizo wa maji machache au ubatizo wa watoto wadogo nitakuja kuifafanua tena katika somo lijalo. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakie wakati ulio mwema. Mtumishi wako wa neno la Mungu Haward Mayemba. Kumbuka kuomba, kumbuka kusali. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi, umeamkaje? Ni matumaini yangu ya kwamba umeomba, umesali katika siku ya leo na umesoma neno la Mungu ili uanze siku njema ukiwa na uwepo wa Mungu na baraka za Mungu. Na leo kama kawaida, nisiende mbali kidogo, nataka tujifunze kitu kimoja. Hivi kati ya ubatizo na sala ya toba, kipi kinampa mtu wokovu? Kati ya ubatizo na sala ya toba, watu wengi hawafahamu kwamba ubatizo ni nini na sala ya toba ni nini. Hususani kwa Wapentekoste wengi huamini ya kwamba sala ya toba ndiyo inayompa mtu wokovu, lakini kinachompa mtu wokovu ni ubatizo. Biblia inasema ya kwamba kila aaminie na kubatizwa basi huyo atapata wokovu. Yeye asiyeamini amekwisha hukumiwa moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sala ya toba ni sala ambayo inatakiwa kufanyika kila siku. Kama Wakristo, kama watakatifu wa Bwana, tunatakiwa kuomba toba kila itwapo leo, kwa sababu tunamkosea Mungu, iwe kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ameokolewa kwa neema, kwa huruma zake, ni kwa neema yake tu, si katika jambo jingine, bali ni neema ya Mungu tu, kwa haki ya Mungu, wala si katika matendo yake, wala si katika sheria au nguvu zake. Ni neema ya Mungu tu ambayo inamsaidia mwanadamu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya wokovu huu ambao unapatikana kwa neema kwa njia ya Kristo Yesu, nataka tuone kitu kimoja hapa kwamba Biblia inasema kwamba kila aaminie na kubatizwa basi huyo atapata wokovu. Kwa hiyo kuamini ni jambo la kimungu pia. Ndiyo maana tunabatiza hata watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo wanaamini kwa neema ya Mungu. Tunaamini kwa neema ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba watu wa Kornelio pamoja na nyumba yake yote, tunaamini ya kwamba pale walikuwepo na watoto, walipokea hii karama ya wokovu, walipata wokovu kwa sababu wokovu umefunuliwa. Biblia inasema kwamba maana neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, kwa Myunani na Mgalatia pia. Maana yake neema ya Mungu haikuangalia umri, haikuangalia nini. Ndio maana hata watoto wana nafasi ya kubatizwa, hata watoto wana nafasi ya kupata hii neema ya wokovu, kwa sababu kwanza ni kipawa cha Mungu, haitokani na juhudi za wanadamu, haitokani na uwezo wa mwanadamu, kwa sababu hata imani tu ile ya kuamini ni Mungu mwenyewe anayewezesha. Kwa hiyo wokovu tunaupata bure kwa neema, kwa njia ya Kristo Yesu. Lakini sala ya toba, kazi ya sala ya toba Maana yake pale tunapokosea, kila iitwapo leo, kila iitwapo leo, kila siku, kila saa, Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni mtakatifu, amesema iweni watakatifu katika kitabu kile cha Petro. Anasema ya kwamba iweni watakatifu, Petro ile ya kwanza anasema kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, mtakuwa watakatifu. Sasa sisi kama wanadamu tuko katika miili hii ya tamaa, miili hii ya dhambi, miili hii ya anguko, lakini tukiwa tumeshapewa nafasi ya utakaso na kuhesabiwa haki na kusubiri nafasi ya kutukuzwa, Biblia inasema kwamba ni lazima tuombe msamaha. Amesema akitokea mtu amepata shida, amepata ya changamoto, na aombe, aombe, aombe toba, aombe msamaha. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, niseme tu jambo moja kwamba Biblia inahitaji neema kubwa sana ya Kristo iweze kutusaidia. Biblia inasema watu hawa wana bidii katika kunitafuta mimi, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo maarifa tuyaache kando. Nilishawahi kusema Roho Mtakatifu hatumii ubongo wako, anafanya kazi kwa kutumia akili zako pia. Sio kwamba anatumia roho, unaongozwa na roho tu, hapana. Unaongozwa na roho na mwili pia. Ndio maana kuna wakati unahisi njaa. Uhisi njaa rohoni tu, kuna njaa ya mwilini, ndio maana unahitaji chakula. Hili somo nitakuja kulifundisha kwa kina nikipata nafasi wakati mwingine. Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka nizungumze tu kwamba mwanadamu anaokolewa kwa neema kwa njia ya Kristo Yesu. Barikiwa sana. Asante.